Na tutaingia kwenye somo fupi linasema, mna hila nyingi mioyoni mwa watu, lakini shauri la Mungu ndilo litakalosimama.
Yes. Yes. Amina.
Mithali 19 na mstari wa 21, naomba tusome.
Kitabu cha Mithali sura ya 19 na mstari wake wa 21, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo, ndiyo.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu,
Kuna hila nyingi sana moyoni mwa mtu,
lakini shauri la Bwana
lakini shauri la Bwana
ndilo litakalo simama.
hilo ndilo litakalosimama.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Wako watu wengi sana ambao wana hila katika mioyo yao, na hila zao ni kuharibu maisha ya watu wengine,
Oh yes. Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
kupotosha ukweli na kuchafua picha ya hatima za watu.
Oh yes. Ni kweli.
Sema amina.
Amina.
Lakini wamesahau kwamba Mungu kuja kwako duniani ni shauri la Mungu.
Oh yeah. Sante Bwana Yesu.
Mama yako hakupanga kukuzaa, baba yako hakupanga kukuzaa.
Amina. Hakupanga.
Ulikuja kwa shauri la Mungu, na lile Mungu alilolikusudia ndilo litakalosimama.
Amen. Ndio. Oho.
Yote watakayokutungia yatapita, lakini shauri la Mungu linaamuru lisimame kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Mwezi huu wa pili, Mungu anataka kulisimamisha shauri lake kwenye maisha yako.
Sawa. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Yote wanayokupangia watu yatapita.
Yote. Haleluya.
Nasema yatapita.
Amen.
Na wanadamu ndivyo walivyo. Mungu mwenyewe alikataa kushindana na mwanadamu.
Ni kweli.
Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 21.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu,
Ehe. Ndiyo. Mawazo ya moyo wa mwanadamu
mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
ni mabaya toka ujana wake.
Yes.
Sema amina. Mashauri ya watu wabaya ni kwa sababu ya mawazo mabaya walionayo katika mioyo yao juu yako.
Amen. Yes. Amina.
Kila mtu anataka akutawale.
Ni kweli.
Kila mtu anataka maisha yako yawe mikononi mwake.
Ndio.
Na sasa Yesu anaenda kuyatoa maisha yako kwenye mikono ya maadui zako, na mipango yake ndiyo itakayotimia kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Mikono ya maadui inakufunga, mikono ya maadui inakuloga, mikono ya maadui inakuharibia, mikono ya maadui inakukwamisha, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Ndio. Kweli. Ehe. Ndio. Oho. Haleluya.
Pamoja na uharibifu wote wanaokufanyia, shauri la Mungu ndilo litakalosimama.
Ndio. Amina.
Hila baba yake ni Shetani.
Yes.
Efeso 6:11.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 11, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
ili mupate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Oh yes.
Shetani ana hila nyingi na ana vibaraka wake ambao ndio maajenti wake wa kutekeleza hila zake.
Oh yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Na ni watu anawatumia
Yes. Yes.
kupotosha ukweli wa kila jambo kwenye maisha yao.
Amina. Ni kweli.
Lakini pamoja na ushindani mkubwa ulio nao, Yesu atakushindia.
Sawa. Amen.
Nasema amina yako ni kidogo, nasema Yesu atakushindia.
Amina.
Zaburi 31:13.
Kitabu cha Zaburi sura ya 31 na mstari wa 13.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Maana nimesikia masingizio ya wengi,
Nimesikia masingizio ya wengi.
hofu ziko pande zote.
Rudia tena.
Narudia kwa jina la Yesu. Maana Nimesikia masingizio ya wengi.
Ndiyo.
Hofu ziko pande zote.
Wanaonisingizia ni wengi na masingizio yao nimeyasikia.
Waliposhauriana juu yangu.
Waliposhauriana juu yangu.
Walifanya hila ili wauondoe uhai wangu.
Hebu naomba mtu wa kumsaidia, ni kama unayumba kidogo.
Yes, kitabu cha Zaburi sura ya 31 na mstari wa 13 ninasoma kwa jina lake Yesu. Maana nimesikia masingizio ya wengi.
Kwa maana nimesikia masingizio wanaonisingizia wengi.
Wengi.
Ehe.
Hofu ziko pande zote.
Na hofu ziko pande zote.
Waliposhauriana juu yangu.
Waliposhauriana juu yangu.
Walifanya hila.
Wakafanya hila.
Wauondoe uhai wangu.
Ili wauondoe uhai wangu.
Amen.
Wenye hila. Wasingiziaji.
Ndio.
Masingizio yao.
Yes.
Nimeyasikia.
Oh yes.
Kitu sijafanya wanasema nimefanya. Sema amina.
Amen.
Wananizungumzia vile ambavyo sivyo.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sivyo nilivyo. Wananiita kahaba na wakati mimi sijiuzi. Wananiita mwizi wakati sijamwibia mtu. Wananiita tapeli wakati sijamtapeli mtu yoyote.
Yes.
Wananiita muuaji, mchawi na wakati kuruka sijui.
Amen.
Kuloga sijui.
Oh yes.
Wasingiziaji ni wengi.
Ni wengi.
Mashauri yao siku zote ni kuondoa uhai wangu. Lakini nataka kuwatangazia.
Sawa.
Wasingizie wanavyoweza.
Vyovyote.
Wapotoshe wanavyoweza.
Vyovyote.
Shauri la Mungu ndilo litabaki limesimama.
aya Amen.
Wangapi wako tayari shauri la Mungu lisimame?
Oho, tupo tayari.
Uliwahi kusingiziwa? Hakuna kitu kibaya kama hicho.
Ni kweli.
Mtu yoyote anayekusingizia kukuzungumzia mambo hujafanya anasema umefanya. Manake huyo ana hila.
Ni kweli.
Na ametumwa na Ibilisi.
Kabisa kabisa.
Maandiko yanatushauri, vaeni silaha zote za Mungu ili mupate kuzishinda, kuzipinga hila za shetani.
zote, Amina.
Kila usingiziaji na kila mashauri mabaya juu yako yanasababishwa na maadui.
sawa
Sema amen. Wale ambao walitaka kukutawala lakini umeshindikana, wacha wakuseme vibaya, maneno yao yana mwisho. Shauri la Mungu litasimama. Nasema shauri la Mungu litasimama. Narudia, shauri la Mungu litasimama. Narejea tena, shauri la Mungu litasimama. Watenda mabaya ni wengi.
Yes.
Wanakupangia mengi.
Amen.
Zaburi 37:19.
Kitabu cha Zaburi sura ya 37 na mstari wake wa 19. Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Hawataaibika wakati wa ubaya.
Zaburi 27 mstari wa pili.
Kitabu cha Zaburi sura ya 27 na mstari wa pili. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Watenda mabaya waliponikaribia.
Watenda mabaya waliponikaribia.
Wanile nyama yangu.
Ili wanile nyama yangu.
Watesi wangu na adui zangu.
Watesi wangu wote na adui zangu
walijikwaa wakaanguka.
Walijikwaa wakaanguka chini.
Oh.
Hawajakuelewa ndio maana wamenyamaza.
Narudia.
Ehe.
Watenda mabaya walipo.
Kitabu cha Zaburi sura ya 27 na mstari wa pili ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Watenda mabaya waliponikaribia.
Wale watendao mabaya wanaologa.
Hey.
Watendao mabaya wanaozusha.
Ndio.
Wanaotenda mabaya wanaotua nao Tunga uongo, wanaopotosha ukweli, waliponikaribia, Ehe,
Yes. Ndio. Ehe. Ndio.
Wanila nyama yangu,
ili wanile nyama yangu,
watesi wangu na adui zangu,
watesi wangu wote na adui zangu
walijikwaa wakaanguka.
walijikwaa wakaanguka chini.
Oh. Hapana, hapana, hapana. Chapa, ongeza. Oh.
Leo ni ibada ya upako wa pembe, upako wa Daudi.
Ehe. Wewe.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kile ambacho Mungu aliwafanya maadui wa Daudi ndicho atakachowafanyia maadui zako katika ibada hii.
Sawa. Leo
Watenda mabaya wote watakapokukaribia watajikwaa wenyewe, wataanguka chini.
wajikwae, wajikwae. Amen.
Shauri la Mungu ndilo litasimama kwenye maisha yako.
Ay, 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 ay.
Ninaamuru watenda mabaya wote wajikwae, waanguke chini na shauri la Yesu Kristo, shauri la Yesu Kristo, shauri la Yesu Kristo lisimame, lisimame.
Oh, ndio. Aya. Wewe hapana, ongeza makofi. Watajikwaa, watajikwaa kama vile wana wa Israeli walipopiga kelele maadui zao wakajikwaa na ukuta wa Yeriko.
Haleluya,
Amina.
shauri la Yesu Kristo ndilo litakalo simama.
Ndio. Aya.
Nataka nisikie sauti. Shauri la Yesu Kristo ndilo litakalo simama.
Ndio. Ndio. Aya, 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 aya.
Shauri la Yesu Kristo katika maisha yako ndilo litakalo simama.
Wewe. Ndio.
Kuanzia leo, upako wa Daudi uwe juu yako kupitia mafuta ya pembe utakayomiminiwa leo.
Sawa. Ehe. Aya. Leo. Aya, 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 aya.
Tunahamisha mikononi mwa maadui zako, mikononi mwa watesi wako, mikononi mwa matabishaji wa maisha yako, tunakuweka mikononi mwa Mungu aliye hai.
Oh, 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 oh. Unahama. Unahama. Amen. Yes.
Uko tayari kuhama mikononi mwa maadui na watesi wako?
Nipo tayari.
Na watakapojaribu kukukaribia, watajikwaa wote.
Sawa. Oho.
Wafanyeje?
Wajikwae.
Wakishajikwaa
Oho.
waanguke
Chini.
Wakishajikwaa
Waanguke.
wakishajikwaa wanaokaribia biashara yako wajikwae na kuanguka chini.
Waanguke. Anguka.
Watenda mabaya wanaokaribia huduma yako wajikwae na kuanguka chini.
Anguka.
Watenda mabaya wanaokaribia watoto wako wajikwae na kuanguka chini.
Tangazo.
Watenda mabaya wanaokaribia biashara zako wajikwae na kuanguka chini.
Waanguke.
Watenda mabaya wanaokaribia karama yako, wanaokaribia vipawa vyako, wanaokaribia huduma yako, wanaokaribia utumishi wako, ruka juu, sema wajikwae na kuanguka chini.
Ndio. Anguka. Anguka. Ndio. Wajikwae na kuanguka chini. Chapa.
Sukuma, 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 wajikwae, sukuma waanguke, sukuma waanguke.
Ay, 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 ay. Ndio. Ndio.
Toa unabii katika maisha yako kwamba shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Ndio. Ndio.
Wale wanaotenda mabaya, wanaonikaribia, wanaonifuatilia, wajikwae na kuanguka, wajikwae na kuanguka.
Wote. Ndio. Sukuma. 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 Ndio. Kwa jina Yesu.
Kila anayetaka kusimama kwa mgongo wako, anayetaka kuinuka kwa mikono yako, ajikwae na kuanguka chini.
Yoyote. Sukuma.
Inua mikono yako, endelea kuomba.
Aya. Sukuma.
Tabiri, tabiri,
Ndio.
watajikwaa baada ya ibada ya leo.
Ndio, ndio.
Upako wa Daudi uwe juu yangu.
Ndio. Sukuma.
Yesu wa Nazareti unayeishi milele, Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu na nuru halisi. Watenda mabaya wote, wataabishaji wa maisha yangu, wanaonifuatia, wanaonizunguka, wanaoniandama, wajikwae wote na kuanguka chini.
Ndiyo Bwana. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Ndiyo Bwana.
Inua mikono yako, endelea kuomba.
Ndiyo Bwana.
Endelea kusukuma, omba, omba, omba.
Kwa jina lako Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
Endelea
Na wasukuma
Jina la Yesu.
kusukuma, sukuma, sukuma, sukuma.
wote. Sukuma sasa.
Jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Pande zote, pande zote.
Watenda mabaya yote, watenda mabaya wanaonikaribia ili kuniangusha, na wasukuma wote waende chini kwa jina lako Yesu.
Wote. Sukuma. Sukuma sasa. Kwa jina la Yesu. Haya sasa. Kwa jina la Yesu. Yesu.
Wewe achia kiti, tembea hapa na pale.
Nasukuma, achia, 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 achia.
Hebu tabiri, tabiri, tabiri sasa kuanguka kwa watesi wako, watenda mabaya wanaokaribia biashara yako, watenda mabaya wanaokaribia kazi yako, watenda mabaya wanaokaribia utumishi wako, angusha, angusha, sukuma, angusha.
Sukuma ndio. Sukuma, sukuma. Angusha wote. Peleka chini. Sukuma wote. Kwa jina la Yesu. Sukuma, sukuma. Sukuma, sukuma. Sukuma wote. Peleka chini. Angusha wote leo.
Ndio Bwana.
Sukuma wote.
Yesu wa Nazareti,
Jina la Yesu.
Yesu.
nasukuma wote
Damu ya Yesu.
Yesu.
watenda mabaya wanaokaribia maisha yangu, watenda mabaya wanaokaribia karama, vipawa, na waangusha kwa jina la Yesu, wajikwae kupitia ibada ya leo, wajikwae wote.
Nasukuma kwa jina la Yesu. Yesu nasukuma. Haya sasa. Watoke, waanguke, wajikwae, wajikwae, waanguke, sukuma, waanguke kwa jina la Yesu.
Ruka juu, sema Yesu tusaidie.
Tusaidie.
Kaa kidogo pale mahali ulipo.
Yes.
Zaburi 91 na mstari wa 11 na wa 12. 91 Zaburi 11 12.
Kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 11 na wa 12.
Ehe.
Inasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake,
Hey. Kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote,
wakulinde katika njia zako zote,
mikononi mwao watakuchukua,
na mikononi mwao watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na ehe.
Mstari wa 13. Utawakanyaga simba na nyoka,
Utawakanyaga simba na nyoka,
mwana simba na joka,
mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu yako.
utawaseta kwa miguu.
Oh, oh.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amen.
Leo ni siku ya kuondolewa mikononi mwa maadui zako.
Oh,
Mungu alifanya safari ya kumtuma Musa kwenda Misri kwa ajili ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika mikono ya Wamisri.
yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kitu kilichoko mikononi mwako ni kitu ambacho una mamlaka nacho na una uwezo wa kukifanyia chochote unachoamua kufanya.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na wako watu wengi ambao maisha yao yako mikononi mwa watu.
Ni kweli.
Sema amen.
Amina.
Wanachoamua ndicho unafanya, walichopanga ndicho kinatokea kwenye maisha yako.
Oh yes. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Ndio kwa maana wenye hila, maisha yako yakiwekwa mikononi mwao, lazima utageuka kuwa mtumwa wao.
Sawa. Ehe.
Wao wawe bwana zako au wafalme, wewe uwe mtumwa.
Kabisa kabisa. Ni kweli. Ndio.
Kuanzia leo tunavunja hiyo laana ya utumwa na kukutoa katika mikono ya maadui zako.
Vunjika. Ndio. Amen.
Ukitaka usiwe katika mikono ya maadui zako, ni mikono yako kubarikiwa na Mungu.
Sawa.
Mikono yako ikibarikiwa na Mungu, chochote unachofanya kinalipuka, kinazaliana.
Oh yes. Chochote. Ni kweli.
Utaajiri watu, hautaajiriwa wewe.
Oh, oh. Yes.
Utamiliki watu, hautamilikiwa wewe.
Amina.
Inua mikono hiyo niiombee saa hizi.
Sante Bwana Yesu.
Bwana, ninakuinulia hii mikono, uitakase sasa hivi.
Yesu. Ndiyo Bwana.
Chochote kilichoondolewa mikononi, mamlaka iliyohamishwa mikononi irudishwe sasa hivi.
Chochote. Yesu. Yesu.
Utajiri uliohamishwa mikononi urudishwe sasa hivi.
Ndio. Yesu.
Mafanikio iliyohamishwa mikononi irudishwe sasa hivi.
Yote. Ndio.
Baraka zilizoondolewa mikononi zirudishwe
Zote.
Sasa hivi uwezo uliohamisha mikononi urejeshwe sasa hivi, na maisha yetu yarudishwe mikononi mwetu wenyewe.
Oho. Ndio. Yesu. Sasa hivi. Amina.
Mali zetu zirudishwe mikononi mwetu wenyewe.
Amen.
Mafanikio yetu yaletwe kwenye mikono yetu wenyewe.
Amina.
Utajiri wetu uletwe kwenye mikono yetu wenyewe.
Uletwe.
Watoto wetu waletwe kwenye mikono yetu wenyewe.
Ndiyo Bwana.
Ndoa yako iwekwe kwenye mikono yako mwenyewe.
Amen.
Mume atawekwa mikononi mwako na mke atawekwa mikononi mwako.
Aje. Amen. Ndio.
Kilicho chako kitakuwa chako kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Ninaamuru kila kinachostahili kije mikononi mwako.
Kije.
Mbingu zifunguke zilete kwenye mikono yako.
Amen.
Yes, yes, kwa dakika hizi kuna watu walikuwa wana kazi, naona kazi inaletwa sasa hivi.
Ndiyo Bwana.
Kazi inaletwa, kazi inaletwa mikononi.
Oh Yesu.
Yes, kuna watu wamenyang'anywa ndoa, imeondoka mikononi, naona ndoa inarudishwa.
Ndiyo Bwana. Yesu rudisha.
Ulikuwa na mtu sahihi akaondolewa.
Ndiyo.
Ulikuwa na mtu sahihi akaondolewa.
Ndiyo.
Ulikuwa na mtaji umeondolewa mikononi.
Yes.
Ulikuwa na cheti kimepotea.
Ndio.
Ulikuwa na leseni imepotea.
Ndio.
Ulikuwa na mali zimepotea.
Yes.
Kila kilichoondolewa mikononi, Yesu anarudisha.
Chochote. Rejesha.
Inua mikono, unasikia kutetemeka, unasikia kutetemeka.
Mama yo.
Yes, kuna watu ambao kuna utajiri mkubwa.
Ndiyo Bwana.
Yes, kuna kazi ni kama imeondolewa mikononi.
Ndiyo Yesu.
Yes, ni kama imeondolewa mikononi.
Yesu rejesha.
Kibali kimeondolewa mikononi.
Yesu rejesha.
Rejesha!
Rejesha Bwana.
Tayari mizimu inayofanya kazi ya kukuuza mikononi mwa maadui zako, mikononi mwa watesi wako, inapasuka vipande vipande.
Rejesha Bwana. Toka chini. Ndio. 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 Pasuka, pasuka, pasuka.
Sasa hivi Yesu anakutoa mikononi mwa mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo upande wa baba, mizimu ya ukoo upande wa mama, anakurejesha mikononi mwake mwenyewe.
Yes. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toka chini. Njoo.
Njoo!
Njoo.
Pitia madhabahu ya Yesu Kristo, Yesu anakurudisha mikononi mwake,
Njoo. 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 Njoo.
mikononi mwake.
Njoo.
Anakuagizia malaika zake mikononi mwake wakuchukue, ili usije ukajikwaa mguu wako na kuanguka chini.
Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Yesu turejeshe.
Inua mikono yako.
Ndio.
Kila aliyeondolewa mikononi mwake, kila kilichoondolewa, mikono inatikisika, inatetemeka.
Yoyote, Tikisa, tikisa.
Unasikia kama shoti, unasikia kama umeme.
Shoti kali.
Yes, ile nyota, nyota saba za mkono wa kulia, nyota saba za mkono wa kulia zinarudishwa, zinarejeshwa.
Ndio. Ndio. Rudisha. Rudisha. Rejesha. Aya. Kwa jina la Njoo.
Njoo! Yesu anakupa. Kamata, kamata huyo, shika huyo, paka kule gorofani, paka kwenye redio, paka kule basement, paka kwenye TV.
Ndio. Sako msako. Ndio. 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 Rejesha.
Yesu anakunyoshea mkono.
Kwa jina la Yesu.
Kuna jambo linatokea.
Aya, ya sasa.
Pokea sasa hivi.
Pokea.
Yes, kilichoondolewa mikononi kinarudishwa, walichohamisha kinarudishwa.
Njoo. Ndio.
Yesu, niko tayari kupokea.
Yesu nipo tayari.
Yesu, hautarudi mikono mitupu, hautaendelea mikono mitupu.
Ndio. Ndio Bwana.
Waliokunyang'anya fedha, waliokunyang'anya fedha kupitia madhabahu za uganga, kupitia madhabahu za ushirikina, kupitia madhabahu za kichawi, kupitia madhabahu za mizimu, sasa hivi kunarudishiwa.
Wote. Rejesha. Rejesha. Ndio. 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 Rejesha.
Sasa hivi unarudishiwa.
Yes.
Njoo!
Njoo. Nyanyua mikono juu.
Chochote walichoninyang'anya, chochote walichokichukua katika mikono yangu, Yesu kirudi.
Chochote Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yesu.
Kibali walichochukua, mali walizochukua, utajiri waliochukua, mafanikio waliochukua, yarejeshwe.
Warejeshe. Warudishe. Yesu zirudi. Yesu yarudi. Yes.
Tayari, tayari.
Tayari. Tayari.
Ulikuwa na mtaji, ulikuwa mtaji mkononi, wameuchukua, umeupoteza.
Ndio. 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 Ndio.
Ulikuwa na riziki, wameichukua.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa na mafanikio, wameyachukua.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa na kazi, wameichukua.
Yes. Ndio.
Ulikuwa na vyanzo vya kiuchumi, umejaribu na kukopa, wamechukua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaamuru kila aliyechukua kitu mkononi mwako akirudishe sasa hivi.
Rejesha. Sasa hivi.
Una nini mkononi mwako?
Ndio. Yesu tu.
Una nini mkononi mwako?
Oh yes.
Nini kinakufanya usipate? Una nini mkononi?
Oh.
Nini kinakufanya usiongezeke?
Ndio.
Una nini mkononi?
Nina giza.
Nini kinakufanya unanyang'anywa?
Ndio.
Una nini mkononi?
Nina giza.
Je, wamekuloga mikono?
Ndio.
Je, wamekufunga mikono?
Ndio.
Una nini mikononi?
Yes.
Ninakuapisha shetani, ninakuapisha ibilisi, uachilie hiyo mikono, urejeshe hiyo mikono.
Aya sasa. Kwa jina la Yesu. Achia sasa. Kwa jina la Yesu.
Achia,
Achia, achia, achia, achia, achia. Hapana, hapana, hapana. Nyanyua mikono yako juu. Kuna umeme na radi. Shetani aliyeshika mikono yako anapigwa, pigwa, pigwa. Yes. Yes.
Hila zote za maadui zako, hila zote za watesi wako zinazoharibu kusudi la Mungu, zinazozuia shauri la Mungu, hila zote zinapanguliwa, hila zote zinapanguliwa, hila za vifungo, hila za uharibifu, hila za matendo yote mabaya waliokufanyia zinapanguliwa, zinasambaratishwa sasa hivi.
Zote. Zote. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Juu kwa juu. Pangua. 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 Ndio. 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 Sasa hivi.
Kusudi la Yesu linasimama kwenye maisha yako.
Ndio. Sasa hivi.
Shauri la Yesu Kristo linasimama kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Kila kilichoanguka ninaamuru kisimame, ninaamuru kisimame, ninaamuru kisimame.
Chochote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu.
Fungua kinywa chako, endelea kuomba.
Ndio. Kwa jina lako Yesu.
Ndiyo Bwana, jina lako Yesu Kristo Nazareti, kila hila za shetani ninazipangua na kuziondoa, ili shauri la Bwana lipate kusimama.
Mungu mwenye mamlaka. Yesu. Ndio. Yoyote. Kwa jina la Yesu. Yesu. Ndio.
Shauri la Yesu mwenyewe lisimame sasa.
Ndio Bwana. Yesu.
Hila zote za shetani zinapanguliwa, na chochote kilichoanguka, chochote kile kilichokuwa kimeangushwa kinanyanyuka tena.
Ndio Bwana. Ninazipangua. Napangua ndio. Napangua ndio. Napangua pangua. Pangua pangua. Napangua ndio. Yesu.
Kama ni biashara inyanyuke tena.
Ndio Bwana. Ninazipangua ndio.
Endelea kufungua kinywa chako sasa.
Ndio Bwana.
Kataa hila zote za shetani. Hebu kataa kila hila, hila zote za yule adui zikatae, zipangue mashauri yote ya watesi, mashauri yote ya maadui yanapanguliwa, yanapanguliwa kwa jina lako Yesu.
Ndio. Nakataa. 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 Kila hila. Nakataa ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nakataa ndio. Nakataa ndio. Nakataa ndio. Hila zao.
Yesu wa Nazareti, shauri lako lisimame, ninapangua mashauri yote ya watesi, mashauri yote ya maadui zangu upande wa baba, mashauri yote ya maadui zangu upande wa mama, ayapangua nayatoa.
Kila hila. Nakataa. Yesu. Napangua. Kwa jina la Yesu. Napangua. Yanapanguliwa. Yesu leo. Napangua. Kwa jina la Yesu. Yesu leo. Napangua. Kwa jina la Yesu. Toa, toa.
Wewe pangua kila shauri la watesi lililosimamishwa kwenye maisha yako, hayo mashauri ya maadui yaliyosimama kwenye maisha yako, wewe toa, toa, nyanyua mikono yako juu kwa juu, inua mikono juu kabisa, haiondoa sasa mashauri yote ya watesi wako, mashauri yote ya maadui zako yaliyosimamishwa kwenye maisha yako, yatoe,
Pande zote. Kwa jina la Yesu. Yesu leo. Napangua. Kwa jina la Yesu. Napangua. Yesu leo. Napangua. Toa, toa, toa. Toa, toa, toa. Juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu. Juu kwa juu. Ndio. Yesu. Ndio. Ndio Bwana. Napangua. Kwa jina la Yesu. Toa haraka. Ay, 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 ay.
ondoa yote kwa jina lako Yesu.
Tayari, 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 tayari. Juu kwa juu, juu kwa juu.
Yesu nisaidie, nakuhitaji jioni ya leo, ninakutegemea.
Yesu asante. Yesu asante. Kwa jina lako Yesu asante.
Shauri lako lisimame, shauri lako Yesu wa Nazareti lisimame sasa, shauri lako Mungu wa Israeli lisimame, lisimame.
Yesu lisimame. Lisimame. Yesu shauri lako la kufanikiwa lisimame. Shauri lako la maendeleo lisimame.
Yesu lisimame, lisimame sasa.
Inua sasa mikono yako, sema Yesu, shauri lako la kiuchumi katika maisha yangu
Yesu, shauri lako la kiuchumi katika maisha yangu Ninaomba lisimame.
ninaomba Lisimame. Kile kiwango ulichonipangia cha kupata, kile kiwango ulichonipangia cha kumiliki, kije sasa kwenye mikono yangu, ili shauri lako lipate kusimama.
Ndiyo Bwana. Ndiyo. Kiwango cha kumiliki, Kije sasa kwenye mikono yangu. Shauri lako lipate kusimama.
Ruka juu, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nataka ukamate sadaka ya mwili wa Kristo kwenda kulisimamisha shauri la Mungu katika eneo la uchumi wako lipate kusimama.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Shika sadaka ya mwili wa Kristo kwa mkono wako wa kuume, inua juu, inua juu, inua juu kabisa, mwinulie Yesu.
Yes.